Nashukuru.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Tay. Happy birthday to you. How old are you now? 17. How old are you now? Happy birthday, dear Tahia. Happy birthday to you.
Hivi
Thank you, MC.
Ha, hip hip nadhani kitu watu wakijua.
Hooray! Hooray!
Nimeelewa ile shule tulizosoma, nimeshaelewa.
Subiria mtu make a wish jamani. Go ahead, Tahia. Sawa, Division 1. Division 1.
Huwa tunamtegemea sana kuwa next president.
Amen.
Ni kweli ni kijana ambaye anatuwakilisha vizuri kama familia katika masuala ya elimu. Inshallah tunamwombea heri akashika nafasi ngazi za juu katika elimu yake kusaidie aje kuja kuendesha biashara na investment ambayo tunawekeza control.
Amin.
Okay.
Sasa ni muda wa kukata keki.
Tahia ni mwanangu na mtoto wa miaka 17. Kwa guys, lazima muone
Vibabu.
Yani guys, lazima muelewe kama jitu ni giant. Jitu linaenda age.
Najua atafaulu. Our aim was Division 1 and we are waiting for that, ila pia namwambia asibadilike, ni mtu mzuri sana, ni mtoto mzuri sana na Mwenyezi Mungu aendelee kumweka hivyo hivyo, asibadilike, awe mtoto mzuri, aheshimu wanaowajua na wasiowajua waheshimu mara mbili zaidi. That's it.
Shughuli zake na asema speech moja.
Shangazi ni
Naam. Na kwa niaba ya taasisi Profesa Masala moja. Kwa niaba ya madirector na maproducer.
Mwakilishi wa kila mtu.
Ah, tukutakie Tahia maisha marefu.
Amin.
Ehe, ukasome, ukafanya vizuri kwenye masomo yako. Tunakutegemea katika familia hii, utukomboe upande wa elimu. Sisi wengine tukuja kukomboa upande wa sanaa. Sasa wewe uje upande wa elimu. Na Tahia juzi nilikuwa nazungumza naye nikamwambia okay, form 5 na 6 amemaliza form 4.
Yeah.
Amemaliza form 4.
Mbona ka upande?
Anaona
Ah, sasa atakiwa kwenye 5 na 6. Kwa hiyo nimwambia akasema form 5 na 6 unatakiwa sasa hapo utafuta shule za kizatoa Cambridge.
Cambridge.
Sasa nimwambia matokeo yakitokea mazuri, ataenda IST. Kama matokeo yakiwa mazuri. Kama matokeo yakiwa mabaya Morogoro. Kuna shule inaitwa Morogoro? Kwa matokeo ya inaitwa vipi?
Mzumbe. Yes.
Haya. Sasa matokeo yatakiwa yawe mazuri. Matokeo yakiwa mazuri atamotivate pale IST. Jamani, IST pale kidogo ni marefu. IST shilingi ngapi ada pale?
Sijui milioni
61,000, 62,000, wazungumza kama milioni 100 na kitu pale. Sasa hivi milioni 100 na kitu hizi kutoka hivi hivi lazima ufaulu form 4. Ukifaulu form 4 IST pale ndio kupiga 5 na 6.